Alo mama mkwe, jambo. Mi niko mzima, mi niko na furaha. Eh, yani nakwambia leo kamtu kaliwezwa. Si bibi yangu. Kamepigwa leo. Hata penye tunaongea hivi na wewe. Ana meno tatu kwa mdomo. Eh, sasa saa hii kanaongea sasa sema story. Nakwambia, unajua bibi yangu anapenda kuona hizi movie za DJ Afro. Oh, DJ Afro ni kama kipindi ya watu kupigana. Eh, sasa bibi yangu anakuanga amejichocha venye amejua mastyle za kupiga watu. Hata ananiambianga, oh, leo nimetoka China, leo nimetoka sijui wapi, Bangkok, Hong Kong. Hajaenda mahali, hata hana passport ya kwenda. Unajua kwa hizo movie za DJ Afro anasemanga anakupeleka moja kwa moja hadi kusini kwa mashariki kwa kaskazini ya Hong Kong, China. Mm-mm, unabaki tu kwa nyumba yako, lakini sasa hiyo movie ama hiyo kipindi wamefanyia huko. Eh, hata bibi yangu ananiambianga ati oh, ukinitupa China huko Hong Kong siwezi potea. Eh, ni movie imemchocha chocha. Sasa amekuwa akiona movie za kupigana pigana, akasema venye ni mnoma kwa kupiga watu. Eh, unajua yeye alikuwa amenizoea zoea, ni mimi ndiye anafanyianga mchezo. Sasa nafikiria kila mtu ni kama mimi. Sasa alienda akakutana na mama mmoja. Ha! Huyo mama sasa ndio Kemoda. Oh, Kemoda yani ni ule sasa mbaya zaidi, ule hatari, ule moto wa kuotea mbali. Nakwambia mama alimpiga dafurao. Ile teke ya kuzunguka hivi ta alimpiga, sijui akampiga gani ingine, tulisikia tu wai wai, akatoka huko mbio. Kufika kwa nyumba tukaona nataka kufanya kumbe ni meno. Ah, mimi nimefurahi kwa sababu najua yeye amenizoea. Ndio iwe funzo kwake sasa. Oh, tumpe ugali moto aweke hapo penye meno imetoka. Sawa, wacha nipike moto kabisa. Aya, salimia baba mkwe mama. Aya, kwa heri.